نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى حقا تقواه. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. يا عباد الله، أما خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم: يا أيها المؤمنون تمسكوا إلى الله سبحانه وتعالى في هذه الأوقات لكي تنجوا من الفتنة. Wapendwa wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma zimwendea kiongozi wa umma, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hotuba yetu ya leo, kama tulivyoelezwa au kama tunavyoona kalenda inasema leo ni tarehe 30 Jumada al-Ula, kwa maana tunaelekea si mbali sana Ramadhani. Hotuba yetu ya leo inaendana na tukio na matukio yaliyopo katika dunia yetu ya leo, hasa Tanzania. Hotuba yetu inasema hivi: ya ayuha almu'minun, enyi waumini wa Kiislamu, tamassaku ila Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni, mshikeni Allah tabaraka wa taala, fi hadhihi alawqati, katika kipindi hichi tulicho nacho, likai tanju min alfitna, ili mpate kunusurika na misukosuko na fitna hizi ambazo zimetengenezwa na baadhi ya watu ambao uquluhum laysa salim, fahamu zao si salama. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani Suratul Anfal sura ya 8 aya ya 25, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, aya ni ndefu lakini imechukua kipande kidogo. Anasema hivi: wattaqu fitnatan, naogopeni msukosuko, naogopeni msukosuko, ogopeni adhabu. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, huo msukosuko au fitina ambayo ni adhabu haitawapata wale waliofanya makosa peke yao. Ina maana itawashika hata wale ambao hawahusiki. Walamu, nafahamuni na jueni, anna Allaha shadidul iqabi, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Waislamu, anasema idha nadharna fi tilka alayati sabiqa, tutakapoangalia aya iliyotangulia, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mwenyewe andharna anil fitna, andharna anil fitna, anatutahadharisha na fitna. Wal fitnatu ya shay'un tabda'u qalilan, fitna huwa ni jambo linaanza kidogo tu, kana kama vile moto. Moto ukija kuwaka kuwa mkubwa huwa ni cheche kidogo, na fitna huwa ni kidogo tu. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, tahriqu quluba nnas, basi madhara yanakuja kuwapata watu. Waislamu, wa idha tadabbarna fi tilka alayati maratan ukhra, tutakapoizingatia aya kwa mara nyingine, alkalimatu alfitnatu maanaha, maneno alfitna iliyokusudiwa hasa khasatan huwa aladhabu au alzalzala, huwa ni adhabu au misukosuko, au kullu shay'in alladhi yukhawifu alinsan, au kila jambo lolote ambalo linamtia wasiwasi mwanadamu. Waislamu, wala tati hadhihi alfitna au zalzala, wala fitna haitufikii sisi wanadamu au Waislamu au binadamu au kidada au mwanadamu yoyote au msukosuko, Illa baada an tarakna as-sama wat-taa, ni baada ya sisi kupoteza suala la usikivu tunapoambiwa na suala la kutii tunapoamrishwa. Waislamu, katika vitu ambavyo vimepotea Waislamu na jamii ni mambo mawili, asamu wa taa, kusikia tunapoambiwa na kutii tunapoamrishwa, tunakuwa tunapuuzia. Sikiliza vizuri ndugu yangu, anasema mambo haya ambao kusikia na kutii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba katika hadithi amepokea Abu Najihi, hadithi maarufu katika 40 Nawawi, ukienda utaikuta hadithi hii. Huyu sahaba radhiallahu anhu anasema hivi, waadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba alituahidi Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Huyu sahaba anaripoti, anatoa taarifa, mawidhatan, mawaidha wajilat minha alqulubu, mawaidha yale yalipelekea nyoyo zikatetemeka, wadarfati minha aluyuni, na machozi yalitoka kwenye macho, kwa maana walilia. Qulna ya Rasulullah, sahaba huyu anasema tulisema, ee mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mauidatan muadda, kama kwamba ni mawaidha ya kutuaga. Vipi? Mawaidha ambayo maswahaba nyoyo zilitetemeka wakaingiwa na woga, mawaidha ambayo iliyopelekea maswahaba walie. Anasema faasina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusia, qala, akasema hivi katika usia alisema, usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba na kuhusiani, muogopeni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye utukufu, wasami wa taa, na muwe wasikivu mnapoambiwa na muwe watiifu mnapoamrishwa. Unaona, baada ya takwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia jambo la asamu wa taa, muwe wasikivu mnapoambiwa, muwe watiifu mnapoamrishwa. Lakini akasemaje? Wa in ta'ammara alaykum abdun au abdul habashi, katika hadithi nyingine, hata kama atakayekuamrisheni nini masahaba ni mtumwa au ni mtumwa wa asiyekuwa Mwarabu, lakini maadamu alichokuamrisheni, maadamu alichokuambieni, lazima muwe wasikivu na muwe watiifu. Msipokuwa wasikivu au watiifu, mtapata madhara. Na ndio haya uliona ambayo kwetu sie Waislamu tumetahadharishwa na mambo ambayo yametengenezwa na baadhi ya watu, na tukaambiwa na viongozi wa dini, na tukaambiwa na viongozi wanaotuongoza, lakini asamu wa taa, watu wakaona ni upuuzi, wakaamua kufanya waliyofanya. Kila mtu ameona. Hebu angalia madhara yatokea, angalia madhara. Hata kama wewe ukuathirika ukuwa kule, lakini umekaa ndani, ulikuwa hata wale ambao wana vyoo vyao vya nje, mtu choo yake ni ya nje, sio ya ndani. Usiku kwenda haja kubwa na haja ndogo, nadhani wengine walikuwa wanatumia mabeseni ndani, huwezi kutoka. Unaona kwa nini? Umirna, tuliamrishwa, lakini hatukuwa wenye kukubali, au baadhi ya wenzetu hawakuwa wenye kukubali. Lakini si hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kwamba, akasema fa innahu man yaishi minkum, hakika yoyote katika nia atakayeishi muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi. Waislamu na waona hawa watakuwa tofauti, hata kama wao wako katika hii sayari ya dunia, watakuwa wanaambiwa, lakini hawatasikia wala hawatatii. Hata yule anayewaamrisha analowaambia ni la kweli na lina faida kwao, lakini watapuuzia. Akasema alaikum bisunnati fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Kipindi hicho atakayekuwa hai ashikamanane na mwendo wangu mimi, kwa maana awe ni mwenye kusikia na mwenye kutii na sunna za makhalifa wangu wanne ambao ni masahaba wakubwa ambao ni maarufu sana. Lakini akasema abdu alaiha bin nawajidi, sunna hizo msikamate kwelikweli. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, Tahadharini na kuzuazua mambo katika Uislamu, fa inna kulla bid'atin dalala, kwa kila uzushi ni upotevu. Unaona hadithi hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, lakini kuambia maswahaba maana yake nini? Ndio tumeangazia hili neno wa intaamara alaikum abdun habashi. Hebu zingatia maneno haya, hata kama atakuamrisheni ni mtu dhalili kwenu, maadamu anachokuamrisheni ni jambo la kweli, sikilizeni ukweli wake, mtapata faida. Na kwa nini alisema abdu mtumwa? Kwa sababu alijua kwamba mtu abdu mtumwa katika jamii huwa ni mtu ambaye anaonekana ni dhalili. Sasa chukulia sisi hapa, hata mtu ambaye mtauona familia yake ni ndogo, mtu ambaye utamuona yeye si lolote, lakini maadamu ametuambia jambo la sheria, jambo lenye faida na sisi, lazima tuwe wasikivu na lazima tuwe watiifu. Waislamu, hebu nikuamisheni, taalamu ma hadatha fi ghazwati Uhud, jifundisheni katika tukio lililotokea katika vita vya Uhud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, Mtume rehma na amani ziwe juu yake aliwaambia masahaba alladhina kanu ala jabal Uhud, waliokuwa katika jabal Uhud. Kuna masahaba alipanga safa yake Salama, akawaambia masahaba wengine, kaeni juu ya mlima huu, kaeni juu ya mlima, la takhruju hahuna, la takhruju hahuna, msitoke hapa, msiondoke, in sabakna au lam nasbiq, sawa tumeshinda au tumeshindwa, msiondoke. Hii ni jambo ambalo Waislamu nadhani mnalikumbuka. Maswahaba wamo katika ghazwa, katika haraka za shahada mbili, wanapambana makafiri, lakini anawaambia kaeni hapa, msiondoke, sawa tumeshinda au tumeshindwa, msiondoke. Anasema walamma kharaju, pindi maswahaba walipotoka juu ya mlima, kutilu, waliuliwa sana maswahaba sana, waliuawa maswahaba wengi kwa kuvunja amri moja tu ya Mtume salama kwamba msiondoke hapa, sawa tumeshinda, sawa tumeshindwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud alipata madhara makubwa kwa sababu ya makosa ya watu wachache. Leo hii unavyoona Waislamu, niwaulize hivi, tuko msikitini hapa, tumekuja kusali Ijumaa. Mnaelewa kuna misikiti kipindi cha vurugu wa Ijumaa zikuswaliwa? Kuna misikiti haikuswaliwa Ijumaa. Huku Chanika tumshukuru Allah tabaraka wa taala, kisha tuwashukuru vijana unaowaona hawa, hawakufanya mambo ya ovyo, walitulia. Lakini nenda ukaangalie maeneo ya Gongo la Mboto kwenda mbele kule, unaona kumbe kusikia na kutii kuna faida. Hata kama haki unaitaka, kuna utaratibu wa kutafuta haki yako, sio hii haki anayotafutwa namna hii. Madhara yamepatikana. Ilifika pahala sisi wenye familia tofauti, uliko ndiko huko huko, kule kwingine uendi. Unaona, si hivyo? Ilifika pahala mtu mwenye duka, mfanya biashara maeneo ya kule, anauza unga mchele kama mtu anayeuza madawa ya kulevya, maanake anajificha na mnunuzi anajificha. Nini? Watu wachache wametusababishia madhara sie, na baadhi ya Waislamu na wao wameingia kwa kama vile hawaelewi. Huu ni mchezo unachezwa, usicheze ngoma usiojua wewe. Waislamu, sisi tuna mwongozo wa Qur'an na Sunna. Mtu yoyote anayetuambia maneno tupime maneno yake, hajatuambia kama nani yeye, yeye ni nani. Sio kusema huyu mkaso. Watu wanaoamrisha mashafu nchi ichafuke wako nje ya Tanzania. Yeye yuko nje anakuambia wewe fanya fujo. Yeye yuko nje anakula kule na familia yake wanalala, anakuambia fanya hivi. Huyu ana akili kweli? Na wewe unafanya. Mwambie njoo huko mbele, tangulia leo. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza Waislamu katika sura Al-Baqara sura ya pili aya 152. Aya hii naisoma, idha kunta indaka neema, una neema, una shida, una maradhi, una afya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Anasema hivi, fadhkuruni adhkurukum, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitawakumbukeni, washukuruni wala takfuruni, wala nishukuru mimi, mnishukuru mimi, wala msinikanushe, msinikufuru. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitakukumbukeni nyie watu. Qur'ani inaelekeza washukuruni wala takfuruni, mnishukuru kwa neema ya Uislamu. Waislamu, sisi tuna dini bwana. Dini yetu sio dini ya kukurupuka, ni dini ambayo inatakiwa uwe na pima. Mstari anasema wala takumata, msiwe bendera fuata upepo. Hapana, jambo linasema unapima na wewe, huyu anayesema ni nani? Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze. Lakini na kuzindua ni tena kitu kingine kwa maana nyingine. Kwa nini hapa tunaswali? Unadhani ingekuwa kuna vurugu, kunangekuwa na Ijumaa hapa? Hebu niambie hawa waliopelekea baadhi ya misikiti Ijumaa zikuswaliwa, niambie wamepata madhambi kiasi gani? Ijumaa ni moja ya ibada kwa Waislamu, na Ijumaa Mtume salama anasema bora ya siku ni siku ambayo imechomozewa jua, ni Ijumaa, siku ya Ijumaa. Ndani ya Ijumaa aliumbwa Nabii Adam alayhi salam. Ndani ya Ijumaa Nabii Adam aliingizwa peponi. Ndani ya Ijumaa Mwenyezi Mungu alimtoa peponi Nabii Adam, na kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Leo wamepelekea Waislamu wameshindwa kuswali Ijumaa. Hebu niambie wana madhambi kiasi gani? Yule ambaye walikuwa wanasoma kwenye mitandao na wao na comment pale, na wao na madhambi kama wale wale. Kwa sababu nini? Walivyokuwa wanalitaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi katika surati Tariq, alisema hivi baada ya billahi minash shaitani rajim, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Wao wanafanya vitimwi, wanafanya hila mbalimbali, na mimi nitazipindulia mbali hila zao. Ndio haya, udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Waislamu, nakuhusieni kwa mara nyingine, nakuhusia nafsi yangu. Nahnu fi sayarina, nahnu fi dunia, nahnu naishi fi dawlati Tanzania. Sisi tuko katika sayari ya dunia, sisi tuko duniani, sisi tunaishi Tanzania. Nahnu Tanzaniyun, sisi ni Watanzania. Alaka Tanzania baada ya hapa, kuna Tanzania nyingine zaidi ya hii? Wewe mtu anakuambia maneno ya ovyo, hata kama anayeongea ana elimu sana, anaelewa maana ya vurugu. Leo tumeonja kidogo kwa masiku kidogo, Undur ikhwanana fi dawlati Palestine, angalia ndugu zetu wanaoishi Palestine, wanatamani waishi Tanzania, wewe unatamani ukaishi kule. Undur ikhwanana fi dawlati Libya, angalia wananchi wa Libya. Wananchi wa Libya walikuwa ndani ya neema, waliishi maisha mazuri kuliko nchi yoyote duniani. Baada ya hutuba, wewe niambie nchi gani ambayo ilikuwa watu wanaishi kama alivyokuwa Rais Gaddafi? Niambie nchi gani? Ulaya na Amerika hawajafikia kiwango hicho, lakini yule mzee alihakikisha nchi yake, alihakikisha wananchi wake wanaishi maisha mazuri, lakini kafaru, walikanusha, wanaona kwamba yule si, kwa nini akae muda mrefu? Kwa nini? Kaifa alan, leo wakoje? Leo wakoje? Angalia Libya wewe, kama hujui fasalu ahla dhikri, waulize wanaojua waliosoma wakwambie Libya ilikuwaje, leo wakoje? Naona tusichezeshe ngoma ambayo haina faida kwetu. Leo hii ngoja nikusaidie kitu kimoja. Mtu yoyote anayesoma shule, anayesoma chuo, ukijipanga kuingia kwenye mtihani, ukaambiwa mitihani imeahirishwa, imepelekwa mbele, kuna kitu kinapungua katika akili, kuna kitu kinapungua katika ufahamu.
Umejipanga mtihani ni kesho kutwa, unaambiwa mtihani umeahirishwa. Mitihani imeahirishwa. Ina maana kama baadhi ya watoto wengine maskini walikuwa wamejiandaa wakaingizishwa na sumu ikawaathiri wakashindwa, wale watabeba mzigo, watabeba mzigo, watabeba, wamewadhulumu haki zao. Waislamu, sisi ni Watanzania, tusikubali upuuzi kama ule. Waislamu, kama hamtaki kuelewa, fasalu ahla dhikri, waulize watu wanajua. Ulizeni watu walioona vita vya Tanzania na Uganda miaka hiyo 78 79. Mimi niko shule ya msingi, mimi sio mtoto mdogo unavyoniona hapa. Wewe unavyoniona na kama mdogo mdogo, hiyo 78 79, 78 niko darasa la 6, 79 niko darasa la 7. Na sisi ni watu wa maeneo karibu na mipakani kule, tuliyaona haya, hatari sana. Leo wanatokea watu wawili tu kwa njaa zao na tamaa zao, wanawashawishi watu. Mtu anasema maneno, Muislamu anasema it is okay, huyu ndio mtu bora, huyu ni mtu bora gani? Muislamu, namalizia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema hivi, alfitnatu naima, alfitnatu naima, fitina huwa ni kitu kilicholala, fitina huwa ni kitu kilicholala. Laana Allahu man inqadhaha, Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kuamsha fitina. Fitina huwa ni kitu hakipo, kipo lakini hakifanyi kazi kwa sababu hakijapata mtu wa kukiamsha. Yoyote aliyeamsha fitina hii, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumwacha. Hata nchi dunia kokote unakoona watu wanaanzisha vurugu, Mwenyezi Mungu hawezi kuacha, atawashughulikia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala usidhani watu wanaofanya maasi Mwenyezi Mungu ameghafilika, ameghafilika nao, Allah anawachelewesha. Kwa hiyo Waislamu, tuombe amani, tuombe usalama. Unapoona juzi hapa nilikuwa darasani hapa, mimi na darasa langu hapa kila Jumanne, hatukusoma darasa zaidi ya amani tu, fiqh hatukusoma. Nikwambia Waislamu, tumekaa msikitini tunasoma darasa hili kwa sababu kuna amani, kwa sababu kuna usalama. Kama hakuna amani, hakuna usalama, huwezi ukachoma ukafanya biashara wewe, huwezi ukakaanga samaki wewe, huwezi kutembea wewe. Sisi wa Tanzania tuko nchini kwetu, watu wasitudanganye sisi, wasitudanganye kwa sababu ya fahamu zao ni ndogo. Sisi tuna uwezo wa kujieleza, tuna uwezo wa kumaliza matatizo yetu kama yapo. Hakuna kitu kinachoshindikana kuzungumzwa. Wewe mtu unamdai, inawezekana unamdai na kakopa hela kwako, baadaye kwenda kumdai, ushamdai, unaona hajakulipa, unakwenda unamkata mkono, unasema nimeona haki yangu haipo, basi nichukue haki ya nyingine. Unachukua haki ya mdhulumu huyu. Waislamu, Allah tuongoze, Allah tuongoze, Allah ajalie nchi yetu ya amani. Si kama uombi wewe dua na unaona kama wewe umefika, subiri. Allah subhanahu wa ta'ala amesema qul tarabasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin, waambie wasubiri, hakika niko na wale kusubiri. Qul tarabasu, subirini. Hatuwezi kuendeshwa na watu ambao uquluhum laysa salim, fahamu zao si sawa. Leo ninyi wafanya biashara hapa mnauza maduka, hebu niambie mmepata hasara kiasi gani? Watu wenye masheli, watu wenye magari wamepata hasara kiasi gani? Watu wanaofanya biashara ya matunda wamepata hasara kiasi gani? Hao waliohamasisha watu wakafanya uovu, mbona hawalipi hawa watu? Wanafikiria matusi ambayo alikuwa akitukana kwenye mitandao. Hivi mtu akikutukania baba yako na mama yako, baba yako mpumbavu ni mjinga, alafu unaoka mkubalia, hivi una akili wewe? Mtu anakutukania kiongozi wako naona chekelea chekelea, eh? Huoni kwamba huyo ana tatizo? Mwambie matusi yako njoo utukanie hapa hapa, sio huko uliko kwenu, njoo hapa, alafu uone kitakachotokea. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الظالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الحاسدين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الحاسدين. اللهم اكفنيهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم اكفنيهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم اكفنيهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ee Mola wetu, tunanyanyua mikono mbele yako. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie nchi yetu ya amani. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie tuwe ni wenye kuelewana. Yoyote anayetuletea fitina katika nchi yetu, akiwa ndani ya nchi yetu au nje ya nchi yetu, Mwenyezi Mungu unamjua makusudi yake. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuachia hawa watu. Hawa watu unawajua kwa majina yao na kwa sura zao na pahala walipo. Ee Mwenyezi Mungu, washughulikie kama ulivyoshughulikia kina Firauni na Hamana na Karun na maovu yote ya kina Namrudi. Ya Allah, walifanya maovu wakafanya fitina duniani, Mwenyezi Mungu ukapambana nao. Mwenyezi Mungu, hakuna anayekushinda. Washughulikie usiku wa mchana, washughulikie usiku na mchana. Ee Mwenyezi Mungu, wape maradhi ya wasiwasi, wape maradhi ya wasiwasi, maradhi ambayo hayana tiba. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.